Haikutani binadamu tunakutana, labda uhame nchi, lakini hii sura yangu ikutana na sura yako utafurahi. Shafii utafurahi. Ustaarabu tu nakwambia ndugu yangu, unafanya nini? Vitu unavyofanya sio vizuri, unaniharibia mimi, unarusha ngumi, si ndio? Nakugusa tu hivi toka kule ndani, nakwambia ndugu yangu, njoo tuongee. Unataka kutafuta kiki, si ndio? Unaendelea kutafuta kiki, sawa. Na leo nipate Sabasaba. Jamani, watu wetu wa kubeti, leo Palmach tuko pale Sabasaba. Kwa hiyo mnaweza mkafika bandani kama nipate na huku. Sema watu watakuonea huruma ndugu yangu, we ngoja. Ngoja watu watakuonea huruma. Na paya ya mwisho hapo, yani sidili na wewe tena. Jamani, leo Palmach tuko Sabasaba pale, njoo bandani kwetu. Njoo bandani kwetu pate huduma. Tukuelekeze ni namna gani jinsi ya kubeti. Odds zipo za kutosha bwana. Njoo leo bandani kwetu Palmach, sawa bwana.
Jamani, mmemsikia mwizi huko? Eti anasema hawezi kubishana na mimi. Mimi ni Roko, naishi Buza, eti bado napanda daladala, si muda wote naishiwa mafuta naendelea kupanda daladala. Sasa kupanda daladala ni ajabu. We vipi wewe? Si watoto wa Uswahilini mzee wangu, muda wote tunapanda. Ndio napandaga, kwani kuna shida gani? Kupanda daladala nako ni ajabu. Umekosa vya kuongea we Shafii wewe. We mwizi tu. We mwizi tu, msema sio wako. Unakataa nini? Sasa ili nikuonyeshe kama mimi nani. Video zangu hizi za kusema wewe huwezi kuzikuta kule kwenye akaunti yangu kubwa, utazikuta huku. Na familia yangu naombeni tumuonyeshe kitu. Sawa, tumuonyeshe kitu. Ya account na followers wangapi? Angalia followers hapo, afu usipite bila kufollow. Kama wewe ni familia, follow hii account, hii ni ya familia. Kama wewe ni family, join huku. Kama unaamini mimi nimeibiwa msemo, join huku. Follow hii account afu tumuonyeshe mpaka jioni itakuwa na followers wangapi. Familia, let's go. Toto mdogo, siwezi kukaribisha na mambo mengi ya kufanya. Hii ya mwisho babu, mimi sikujibu. Hii ya mwisho mimi sikujibu. Msemo naweza nikakuachia. Kwani msemo mimi na mambo mengi ya kufanya. Sawa. Kwa taarifa yako nikwambie, mimi naibunigi hii misemo afu naiachaga, sikazi wala nini. Ila kwa kuwa nimeona nataka kujimilikisha ndio maana nimeamua niseme. Sitafuti kiki, nitafute kiki kwa kipi? Mimi kitambo mdogo wangu. Wewe Shafii unachong'ang'ania unang'ang'ania kitu gani? Unanitumia DM matusi unanitisha. Mimi sipendi ugomvi ndugu yangu. Eti msemo wa kuoga ni wa kwako sasa. Hebu jua mpaka vitu vingine vinachekesha. Kaka kazana kabisa huko TikTok anambia nadhulumiwa, haki zangu si nini. Kwanza msemo na kitu gani? Mimi naweza nikakuachia wewe msemo wenyewe na ufanye chochote. Unaweza nikakuachia wewe kama huna mawazo, una mawazo mafupi mafupi tu ndugu yangu, huwezi kutengeneza vitu. Sisi tumeanza kitambo hayo mambo, tuna create kila kitu. Nasikiliza. Wewe unaona unapofikia message yako nimeiona, na ukiendelea kunitumia kama hivyo na screenshot naanza kuzipost. Mimi sikujibu hata moja, unajishobokesha tu. Unatafuta kiki za nini ndugu yangu? Wewe tengeneza kazi, nisikilize. Tengeneza kazi, tengeneza vitu, vitu viondoke, create vitu ndugu yangu. Umechana chana madaftari we, watu wamekuonea huruma. Sasa unaweza kutafuta kiki kwa ya nini sasa? Mimi makiki kiki mimi. Kwanza mimi sio formula yangu ndugu yangu. Wewe fanya interview huko, fanya kila kitu unachojua wewe. Ila wewe kaa ujue msema kuoga ni wa kwangu. Kama unaweza tengeneza, tengeneza kama ulivyotengeneza manini na manini hayo hayo, labda uishie tu huko kwa manini yasiyoeleweka. Wewe vipi mdogo wangu? Utakuwa lini wewe? Huo utoto unaofanya huo utoto. Mimi naitwa Steve Mweusi ndugu yangu. Mimi na create vitu, watu wanapokea, vingine wanapinga, mimi nafanya tu, nimeanza kufanya toka kitambo. Wewe mtoto, na ukiendelea, na ukiendelea, ukiendelea. Taarifa jamani, naomba muifollow hii account. Wewe follow hii account, afu taarifa zote hakuna. Kama wewe ni timu Steve Mweusi, kama wewe ni familia yangu Steve Mweusi, unampenda Ndaro, unampenda Kidau, unampenda Dogosel, unampenda mtu yoyote ambaye yupo kwenye kundi letu, follow hii account, kwa sababu hii ni account ya kurudisha fadhila. Hii ni account yetu. Hii ni account ambayo tutatengeneza group. Kama nataka kurudisha fadhila kwa jamii, kama nataka kurudisha kwa jamii, basi itakuhusu hadi wewe. Follow hii account. Hii ni account ya familia. Ifollow, utanishukuru baadaye. Hii ni familia. Jamani, familia, tondokeni, mnaongezeka. Follow, follow, follow. Usipite bila kuifollow hii. Hii ndo account yetu. Yule mtoto mwizi tu wa msemo yule. Mtoto mwizi anaingia mpaka kwenye kampuni yangu ya Palma Cheta, anawaambia, oh, huyu mtoto sijui na nini anaanza kuchukua vitu kwa mko na mtu ambaye ni mwizi. Wewe ndo mwizi kwa taarifa yako, kwa taarifa yako. Wewe ndo unachemka. Baba, wewe ndo unapotea. Familia, let's go.
Wewe hivi unajua mimi najua mahesabu kuliko yule Leonardo mnayemkubali.
Ah, sema kweli Steve.
Niulize hesabu yoyote, nikishindwa nakupa laki. Uliza.
400 mara 28.
400 mara 28. 400, 400 mara 28. 400 mara 28, 11,200.
1200 mara 12.
1200?
Mara 12.
Elfu moja, 14,400.
160 mara 12.
160 mara 12.
Eh.
Ile kwa ile naisha kwa ile naisha kwa hii 1920.
1900 mara 20.
1920.
1920 mara 8.
1920 mara 8 inakuja 15,360.
Ah, Steve, kumbe upo vizuri eh?
Wewe mimi yaani shule nzima walikuwa kwa hesabu wananitafuta. English tu ndio ilikuwa inanisumbua, lakini kwenye hesabu basi wewe kuna mtu alikuwa ananizidi.
Acha nikupe nyingine.
Nipe.
270 mara 9.
270 mara 9.
Eh.
Hiyo si hata sera anajibu sasa. 270 mara 9 ni 2430.
Ah, Steve, kumbe unaweza weza, sio mbaya.
Wewe yule wewe Leonardo hamna kitu ndugu yangu, wewe mdogo wangu, labda wewe uje nikufundishe mimi. Uliza nyingine ngumu mama, nipe maelfu 10 na maelfu 20 mangapi nikuonyeshe.
2024.
Mwaka huo.
Eh, mwaka huu 2024 ukizidisha kwa 1960.
Hapo inakuja hiyo haitawanyika. Hebu rudia nyingine. Nipe hesabu inaeleweka, umetaja taja tu hapo.
2010.
2010.
Eh. Ukizidisha kwa 88.
2010 zidisha kwa 88. Ile inaisha kwa inakuja 176,880.
Ah.
Laki moja. Wewe ni mama wewe, oya wewe. Watoto njoni mwafundishe hesabu mjue kuchezea hela. Pablo. Haujui. Kazi hivyo. Tume mtume. Shemeji mambo. Asante.